Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka Tanga, Tanzania. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA. Leo nakusogezea story niliyopiga na Bi Halima Kadhi Mbereki Abubakari Mbwana binti Kongowea. Ni bibi ambaye ana umri wa miaka 106. Ni moja kati ya wamama ambao walipambania Chama cha Mapinduzi ambapo zamani kiliitwa TANU na mpaka hivi sasa kadi yake ya TANU anayo, na yeye amesema ni kwa sababu tu ya matatizo yake ya kutokuona vizuri, lakini bado angeendelea kukipambania chama hicho. Tupate story hii, endelea kuwa karibu na Ayo TV na millardayo.com.
Tulikuwa twafuma, tumeletewa nyuzi na mkubwa wetu Mwana Makata akatuletea vyarahani tukashona,
Kazi tano hiyo.
akatuletea ushonaji wa mikeka, akatuletea akili tukasuka, tukashona, tukauza.
Mambo ya Tanga.
Tulikuwa tuna kazi twafanya pale. Lile banda tumelijenga sisi wenyewe, wanaume walikuwa wako juu wajenga, sisi ndio tukawapiliza
Banda gani? Banda lipi?
ili la nini la Command Center.
Mwaka.
Tumelijenga sisi.
Mwaka gani huu?
Aju subutu.
Huo mwaka ndio itakuwa kizaazaa.
Ilikuwa 62.
Sina sahau tena. Alikuja Nyerere siku zile alikuwa na Aboud Jumbe.
Aha.
Alikuja na Aboud Jumbe.
Kawawa je? Kawawa.
Alikuja baadaye. Walikuja mbali mbali wale manake.
Amjua Bititi. Bititi mimi.
Bibi Titi je?
Nani?
Bibi Titi.
Bititi pia kaja huko, lakini yeye alikuja na Fatuma Karume. Alikuja Bititi. Alikuja pamoja na Fatuma Karume.
Vitu gani mlikuwa mnavikumbuka yani vya zamani ambavyo sasa hivi havipo?
Walipomsaidia.
Vitu ambavyo unavikumbuka zamani mlikuwa mnavifanya kweli kweli kipindi cha TANU, sasa hivi hakuna. Ni vitu gani kama unavikumbuka?
Siku zile ilikuwa tumewahi kutembea kwa mguu
Ndio.
kutoka Arusha.
Azimio la
Tulikuwa naye pamoja Kawawa.
Kwenye Azimio la Arusha. Na wewe kwenye kutembea kwa mguu ulikuwepo?
Tukala naye pamoja mihogo ya kuchoma. Manake tulipofika pale tukakuta kundi mstari mzima watu wamejipanga wangojea wageni. Wageni wakapokewa, wakachomewa mihogo, wakabwagiwa madafu, tukala nao pamoja. Alafu tukawasindikiza sisi ni kwa mguu mpaka Korogwe. Sisi watu wa Tanga tukarudi. Wakapakewa na wageni wa kule. Kule siku na wanachama polisi. Wakawapokea wale. Sisi tukarudi Tanga. Wao wakaenda na wa Arusha. Azimio la Arusha.
Kwenda mpaka Korogwe mlienda kwa miguu.
Tulikwenda kwa miguu.
Unakumbuka mlitumia siku ngapi?
Sikumbuki.
Lakini kwenda na kurudi mlienda na miguu, mlirudi na miguu.
Tumekwenda na miguu, tumerudi na miguu. Kwa vile na mimi siku hizo bado mjana, si kama nilikuwa hivi.
Ulikuwa moto?
Na siku hizo bado na wasiwasi wangu.
Mwambie nilikuwa kinyume.
Kijana mdogo.
Ulikuwa kinyuli kipindi hicho?
Alikwambia jina hilo nani? Alikwambia jina hilo nani?
Nimeotea tu mwenyewe. Nimejua tu mwenyewe.
Ndio jina langu.
Kwa hiyo wewe ni kinyuli.
Nilikuwa naitwa Kinyuli.
Kwa nini ulikuwa unaitwa Kinyuli?
Waulize, nilikuwa mzuri.
Ulikuwa wavutia?
Muulize, waulize walioniona. Nilikuwa mzuri wa sura.
Wacha.
Nilikuwa mzuri wa umbo.
Wacha.
Ulikuwa una watoto wangapi kipindi hicho?
Wakaniita Kinyuli kwa kunipenda.
Ulikuwa na watoto wangapi kipindi hicho?
Mimi nimezaa watoto wangu watatu tu. Wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume.
Watatu wa kiume, basi watoto wangu watatu tu. Mwanahamisi na Shehe na Jumbe ndio huyu naye niliye naye hapa. Watoto wangu watatu tu, sikuzaa sana.
Sasa watu walikuwa wapigani kwa kwenye tano kweli na ukinyuli huo.
Eh?
Wakina baba walikuwa wapigani kwa kwenye tano kweli na ukinyuli huo.
Mimi nimechaguliwa kila mahala bwana kwa uzuri wangu.
Wacha.
Kwenye tano mimi nimechaguliwa kila chama.
Kwa hiyo kila sehemu unachaguliwa kwa ajili ya ukinyuli wako.
Ikawekwa kikapangwa. Wakati tumempokea Nyerere.
Ndio.
Watu wapangwa kwa mistari wana tano. Siku hizo tano ilikuwa bado CCM. Siku hizo tano. Wasichana wapangwa kwa mistari wa sehemu fulani.
Alikuwa mistari.
Kuna watunda wa nini wa huko Nyanjani.
Aha.
Kuna mwingine wa Sahare, kuna wengine wale maana tulikuwa twasoma katika vyama vyao wanafunzi fulani pamoja na mjumbe wao.
Kwa hiyo mkipangwa pale nini sasa mnafanya?
Twapangwa pale kwa na kuchagua wale wakubwa wanachagua.
Wanachagua, wanamchagua nani sasa?
Kwanza mimi siku zote kila kwenye mchezo nageuka wa kwanza mimi.
Aha. Kwa sababu ya ukinyuli wako.
Siku hizo naitwa mwanakadhi tu. Halima Kadhi, Halima Kadhi, Halima Kadhi kwenye masomo, kwenye ufundi, maana yote nimefanya. Cherehani nimeshona, mikeka nilikuwa nashona, kusuka nasuka. Macho yameharibika kwa kazi nyingi.
Nasikia wewe ulikuwa misi tano wewe. Nasikia ulikuwa misi tano
Tano.
wewe. Ulikuwa misi tano wewe. Kwa mrembo wa tano wewe.
Na mimi ndio kwa na fundi wa naongozwa ndio nawekwa nikawaongoza wenzangu. Kwa kujua kwangu nachaguliwa mimi, huyu ndio wa kwanza, mwalimu wao afundishe kazi fulani.
Ndio muulize kuhusu maendeleo ya tano, kusoma na kuandika.
Nimewafundisha wote, wengi nimewafundisha kusuka, kushona,
Kuhusiana na kusoma na kuandika kwenye kipindi kile cha tano.
Gazeti.
Kusoma na kuandika
Nilikuwa nasoma
kipindi cha tano, maendeleo yalikuwaje kwenye masuala ya kusoma na kuandika?
kipindi cha kwanza kwenye tano
Cha tano hicho kipindi cha tano kwenye masuala kwenye masuala ya kusoma na kuandika.
na mwalimu wetu Bakari Mamadi. Nimeongoza
La ngapi? Ulisoma mpaka la ngapi?
Ulisoma mpaka darasa la ngapi? Ulisoma mpaka darasa la ngapi?
La nne. Siku hizo ukafika darasa la nne si mwalimu.
Mwalimu wa chuo kikuu.
Siku hizo zetu si ukafika darasa la nne wewe mwalimu tena.
Na wewe la nne ulifika.
Na mimi ndio kinyuli
Wacha bwana.
Wacha we kinyuli.
Kwa hiyo ulikuwa mzuri wa sura mpaka akili.
mpaka uhodari.
Anamjulia
Mpaka uhodari. Kwenye kupika pia mimi ndio nikageuka nambari 1.
Kupika pia?
Nikachaguliwa mimi kwenye kupika, watu walipoletewa vyakula kupika. Wakapewa watu mahali fulani, wale wakapewa mchele, wale wakapewa vibibi, wale wakapewa nini ubwabwa, sijui mseto, sijui nini. Achague mtu anachokiweza na watu wake. Mimi nikapika ndizi mbichi za Malindi.
za nyama
Basi ndio kiongozi wa kwanza ndio nadiwa Halima Kadhi
mshindi.
Mshindi wa kupika.
amepika ndizi Ndio kiongozi wa kwanza nambari 1 kwa kupika chakula kizuri. Ndizi nzuri sana.
Kiongozi.
Ndizi nzuri.
Mm.
Ndizi nzuri sana. Pika ndizi mbichi vimetimia vile vitu manake.
Mm.
Yale mapishi vilitimia vile vitu. Kupika ni vitu.
Mshushe hiyo nguo.
Na mimi vikatimia.
Mm.
Na mimi nikajifanya siku hizo najua kweli tena nataka sifa.
Wacha bwana.
Hey. Nikapika ndizi zaagizwa.
Kipindi hicho hampiki bado ugali wa mihogo.
Ndizi alikuwa kwa Nyerere.
Yeye pia alikula hicho chakula chako ulichopika wewe.
Ndizi hata zikatamake hamna.
Sikaisha.
Hamna na mtu anayekatangulia kumaliza yoyote ndio kiongozi wa kwanza. Ndizi hamna, zatakiwa hakuna.
Eti Kinyuli, ulishawahi kuchaguliwa kipindi cha tano, kipindi kile cha nyuma? Maana alikuwa akija kiongozi anachaguliwa binti mzuri kabisa aende kule akawahudumie chakula na vitu mbalimbali. Wewe ulishawahi kuchaguliwa? Ulishawahi kuchaguliwa kwenda kuwahudumia viongozi wakubwa wakija kipindi cha tano?
Kwenye tulichaguliwa mimi na ifi yangu mama mtoo.
Ulimhudumia nani?
Mlimhudumia kiongozi gani?
Wakatakiwa wale wasichana walio safi sana wawe watu wa kwanza.
Mlimhudumia kiongozi gani?
Katika mstari wetu tulikuwa watu wa 7.
Aha.
Nani na nani?
Basi nilikuwa wa kwanza ni mimi, wa pili mama mtoo, wa sita ifi yangu alikuwa mke wa kaka Mwanahamisi.
Aha. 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 Aha.
Sasa mimi kiongozi wa kwanza, si nitakuwa mtu wa kwanza bwana?
Eh.
Nikawa mtu wa kwanza.
Aha.
Nikaongoza.
Aha.
Kamhudumia nani?
Ulimhudumia kiongozi gani? Ulimhudumia kiongozi gani?
Msambweni.
Kiongozi uliyemhudumia ni nani?
Anaitwa nani?
Nyerere au nani?
Wakati wa siku hiyo ilikuwa wakati wa Karume na Fatuma na Karume na Safia.
Aha.
Sofia Kawawa.
Sofia Kawawa. Kwa hiyo wewe ukaenda kuwahudumia hao.
Wanawake watakiwa wasichana waende wakahudumia wasichana wenzao.
Kwa kufika kuwahudumia vizuri kabisa na wakafurahi.
Sina ringa tena bwana. Ukaambiwa wewe waongoza vizuri wafanyaje?
Kwa wazidi kuringa.
Wajidai.
Wazidi kuringa.
Wajidai tu.
Na wajiona haswa kama mie fundi.
Washobotoka ndio
Wacha bwana.
Wewe mwenyewe vile ukafanywa vile si wajiona kumbe mie hodari. Si wazidisha ufundi.
Acha.
Basi.
Ufundi gani?
Ufundi gani sasa unaozidisha? Ufundi gani sasa unaozidisha?
Ndio najua kujibodoa, najua kutembea,
Ehe.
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 Kuringa.
Kwa hiyo ulikuwa ukitembea unatembea kwa maringo.
napigiwa kofi.
Wacha bwana.
Wasikia makofi.
Kinyuli yapita.
Mimi mote nimepita humo. Nimepita manake ilikuwa Mungu kaniumba tangu hapo mwenye mstaji.
Mm.
Ukawa mstaji na Mungu akakumulika akufanyaje?
fanya ustaji.
Akuongoza.
Neno ustaji mwalijua?
Mustaji ni nini?
Ustaji yani kujifanya wewe waweza kila kitu.
Ustaji ni mtu ajifanyie apenda kujua.
Ah.
Ndio ustaji. Yule anayejipenda apenda kujua yule waambiwa wapenda kujua, na ukaambiwa wapenda kujua ukesha mwenyewe na tena sijizidisha.
Likitokea kitu yeye wajitokeza naweza hata kama hawezi.
Eh.
Na siku hizo sio hivi.
Eh.
Ulikuwa kinyuli kweli.
Siku hizo si kama hivi sasa.
Eh.
Siku hizo ndo kwa Kinyuli, nakwambia nimebadilishwa jina nikaitwa Kinyuli. Jina langu hilo. Hilo ndo jina langu, naitwa Kinyuli. Na mjukuu wangu mmoja hapa amzalija jina asema mimi nimelipenda, kaza mwanangu wa kike aitwe Kinyuli.
Kiongozi gani mwingine umemhudumia?
Haya, nani jina lako hasa wewe ni nani? Maana Kinyuli umepewa kutokana na uzuri wako.
Jina langu Halima.
Halima nani?
Halima Kadhi. Kadhi Mbereki.
Lakini
Mbereki bini Abubakari. Abubakari bini Mbwana. Mbwana Kongowea.
Kwa hiyo umelitoa hilo akakupa Kinyuli.
Kwetu
Kwa hiyo wakaliacha hilo wakakupa wewe kinyuli.
Watu wametumia jina lao kwa mapenzi.
Kwamba kwa sababu ni mzuri haswa.
Lile ni jina limekuja kwenye mapenzi, kila mmoja anipenda, kila mmoja anipenda. Mmoja ndio akatokea hiki kinyuli ati bwana,
Utamkumbuka ni nani aliyempa jina?
hiki kinyuli ati, basi ikageuka ndio jina wavulana waniita kinyuli.
Unakumbuka aliyekupa hiyo jina la kinyuli ni nani?
Alena panamjua Bakari Ali, lakini kafa, hayuko duniani, kafa siku nyingi.
Nani?
Kwa sijui mwenyekiti sijui
Bakari Ali ndio alioniita,
Alikuwa na cheo gani? Mwenyekiti au mjumbe wa nini?
alikuwa mwenyekiti wa Mwarongo, alikuwa mwenyekiti wa kijiji kimoja chaitwa Mwarongo, ndio upande wa kwa mamangu duguni kwake Bakari Ali.
Hivi sasa hivi kweli kuna vinyuli kama zamani? Kwenye CCM sasa hivi kuna vinyuli kama zamani?
Kuna wanijua kwanza watu wa CCM.
Anasemaje? Sasa hivi kuna vinyuli kama zamani kwenye CCM?
Anajuaje mwenzio sioni? Sijui kama wamo, sijui wao wenyewe.
Hata kama wapo lakini hawazidi ule ufundi wenu zamani.
Hakuna mtu ukili haujui kuusuka, ana ufundi gani?
Uhodari ule.
Wamo hapa, wapo hapa hapa kwangu pia wapo. Ukamwambia nisukie ukili, akwambia siujui. Hapa pangu pia wapo, na mimi ndio fundi, nimefundisha watu wengi.
Lakini kwako hapa wengine hawawezi. Kwa hiyo ukinyuli kwa staili hiyo huwezi kuupata.
Asubutu hakuna hata mmoja.